Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, SACP George Katabazi, amewataka wananchi wa mkoa huo kujitokeza katika kituo cha afya cha polisi kilichopo jijini Dodoma, ambapo huduma bora za afya zinatolewa na wahudumu wa afya wenye ujuzi ambao ni polisi waliobobea katika sekta hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari, Kamanda Katabazi alisisitiza kuwa kituo hicho kinatoa huduma mbalimbali za afya ikiwemo huduma ya wazazi. Aidha, aliongeza kuwa huduma za afya zinatolewa ni za kisasa zinawafaidisha wananchi wa kila rika. Lengo kuu la jeshi la polisi ni kuwa karibu na wananchi na kuhakikisha wanapata huduma bora za afya, alisema Katabazi. Ndiyo maana tumeanzisha kituo cha afya cha polisi ili kuwasogezea huduma hizi muhimu wananchi wanaokaribishwa kujitokeza.
Leo kituo cha afya cha polisi mkoa wa Dodoma. Hiki ni kituo chetu, kituo cha afya cha polisi ambapo tuna watumishi au madaktari kwa ujumla, ni kuna polisi, kuna maofisa, kuna wakaguzi ambao wanafanya kazi hapa kwenye kituo hiki, pamoja na raia nao ni watumishi wa kituo hiki. Kituo hiki kinatoa huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya kinywa, lakini tuna wodi yetu hii, wodi ya wazazi. Kwa ujumla nimekuja kuona utendaji kazi wa kituo hiki. Mara nyingi huwa nasisitiza huduma bora kwa wateja. Sisi polisi tupo karibia na raia, lakini kikubwa ni huduma bora kwa wateja. Kwa hiyo nimekuja kuangalia, je, hii dhana au hii hali ya kutoa huduma bora kwa wateja wetu ambao ni raia pamoja na askari, je, inatekelezeka? Yaani kwa ujumla nimeona huduma bora inatekelezeka. Mathalan hii wodi ilifunguliwa mwezi wa 9 mwaka jana 2024, lakini nimekuta mazingira ni safi. Watu au wagonjwa ambao wamekuja kupata huduma katika kituo chetu wamefurahia huduma. Kuna maboresho machache ambayo nimeyaona ambayo tutayaboresha. Kikubwa ambacho kimenifurahisha kwamba lugha ambazo watu wa huduma kwa maana waganga, nesi, kwa ujumla wao wanatoa huduma ambayo ni bora. Na kikubwa kingine ambacho mara nyingi hospitali au vituo vya afya au zahanati huwa ni changamoto ni vifaa vya kujifungulia. Sisi kituo chetu cha afya, mgonjwa au mjamzito anapofika kwenye kituo chetu cha afya ni bure, aje na vifaa vyovyote vya kujifungulia, anavikuta hapa. Kujifungulia ni bure, pata huduma bila kuwa amebeba vifaa hivyo vya kujifungulia. Kwa hiyo hii inaondoa usumbufu. Lakini cha kufurahisha kingine ni swala la wakati mwingine la uchungu, anatakiwa mtu apate chai ya moto ili kuweza kuongeza uchungu. Lakini nimeuliza hapa wataalamu wetu, manesi, wauguzi kwa ujumla wamenieleza kwamba hivi vitu vinatolewa bure. Nakuta mtu anakuja hospitali lazima anunue chai au apate nani. Kwa hivyo hapa polisi hauji na chupa ya chai, chai ni bure, unapata kwa ajili ya kuanzisha uchungu endapo inahitajika. Kwa hiyo mara nyingi watu wanapofika hapa, tunapowapa chai bure, wanaulizia ni shilingi ngapi. Sasa wanasema hapana, hii ni bure. Hii ni polisi kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Lengo watu wajenge taswira kwamba polisi tupo karibu na raia, sio tu kwenye ukamataji wa wahalifu, lakini vile vile na kutoa huduma za kimatibabu, sababu tunajua afya ni msingi wa, ni kitu bora kwa binadamu. Kwa hiyo hatupo tu kwenye usalama kwa maana ya kuzuia tu uhalifu na kubaini na kutanzua uhalifu, lakini bado tumejikita na kuhudumia afya za askari watumishi wetu, kwa maana ya maafisa, wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali, bila kusahau raia. Raia wengi wanapata matibabu. Kwa hiyo tukiwa karibu na wananchi katika masuala mazima ya matibabu ya afya, ushirikiano unaongezeka. Na wakati mwingine wakati wa kuwatibu hawa raia wanatupa taarifa za uhalifu na wahalifu. Kwa Sababu wanaona polisi wanatoa huduma bora, lugha nzuri. Kwa hiyo na wao tumepata taarifa za wahalifu na uhalifu kupitia wagonjwa, kupitia watu wanaokuja kujifungua hapo, na sisi tunahakikishia kwamba huduma ambao taarifa ambazo wanatupa ni siri, hatuzitoi kwa watu. Kwa hiyo hapa askari wanafanya kazi kama wataalamu kwa maana ya afya na tiba kwa ujumla wake, lakini bado kazi za polisi zinaendelea kupata taarifa za uhalifu na uhalifu. Kikubwa mkoa wa Dodoma uendelee kuwa salama na usalama kwa ujumla uweze kutamalaki. Nashukuru sana.
Kamanda, tumeona mmeenda mbali zaidi kutoka kulinda raia na mali zao mpaka mnalinda hata afya zao ili kizazi kiendelee kuwepo. Pengine wito wako ni upi kwa Wanadodoma kuhusiana na huduma ambazo mnazitoa hapa?
Mimi nipende kutoa wito kwa Wanadodoma, lakini na Watanzania kwa ujumla kwamba wafike kwenye kituo cha polisi cha afya cha polisi mkoa wa Dodoma, sababu ni huduma zinapatikana na kituo kipo katikati ya jiji la Dodoma, kwa hiyo ni rahisi kufikika. Kwa hiyo kutoka hospitali ya mkoa wa Dodoma, hospitali ya rufaa na kwenye kituo chetu ni karibu. Kwa hiyo wafike, watapata huduma bora kama nilivyosema, tunasisitiza huduma bora. Kwa hiyo wafike kwa wingi kituo cha polisi, wasiogope kwamba kwa kuwa ni kituo cha afya ambacho kinamilikiwa na jeshi la polisi hapa mkoa wa Dodoma, lakini wasisahau kwamba sisi huduma zetu tunazitoa kwa kujali huduma bora kwa wateja. Kwa hiyo tunawaalika wafike kwa wingi, na watakapofika watajionea wao wenyewe kwamba huduma tunazotoa ubora wake ukoje. Ndio maana watu wengi wamevutiwa kuja kwenye kituo chetu cha polisi. Kwa hiyo wito wangu ni kuwaalika wafike kwa wingi, wasiogope kwa sababu ya neno polisi. Polisi tunataka tuko karibu na jamii, na ndio utekelezaji wa falsafa nzima ya polisi jamii na ulinzi shirikishi.
Labda afande, swali la mwisho, mbali na watumishi hawa kuendelea kufanya vizuri katika kutoa huduma bora kwa wagonjwa na wananchi ambao wanatumia hospitali hii, labda wewe kama kamanda, ni kipi ambacho ungetamani kuwaasa ili kuendelea kutoa huduma hiyo, wasibweteke kutokana na sifa ambazo wamepewa hapa na wagonjwa?
Mimi napenda kuwahasa watumishi, daktari, nesi kwa ujumla kwamba waendelee kudumisha huduma bora kwa wateja. Wasiridhike tu na sifa ambazo wamezipata kwamba wanatoa huduma nzuri, huduma bora, bali waendelee zaidi kutoa. Wasitoke hapo. Kikubwa ni lugha ya staa. Sasa kwenye hiyo hoja ya wazazi, lugha ya staa ambayo watoto wawe na lugha staa, lugha ambayo ina staa. Kwa hiyo wakifanya hivyo watajenga imani kwa wananchi, lakini itajenga taswira nzuri ya jeshi la polisi. Kwa hiyo hata wanapoona wa askari nje ya hospitali au nje ya kituo cha afya hiki, wakiwa mitaani, wakiwa majumbani na maeneo mbalimbali ya kazi, ni rahisi huduma waliopata na ukarimu waliopata kutoka hapa utakuwa ni mwendelezo watapokuwa nje ya hospitali au ya huduma za afya. Kwa hiyo rai kubwa ni huduma bora kwa wateja, huduma bora kwa wateja. Na sisi tunawahakikishia kwamba mazingira ya kazi tutaendelea kuyaboresha. Kuna baadhi ya changamoto ambazo tumeziona baada ya kutembelea ambazo zipo ndani ya uwezo wa Jeshi la Polisi Tanzania. Na hili nipende kushukuru afande wetu Camillus Wambura ambaye ni IGP, mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania.
So nianze na hilo
Utakuwa unaangalia hapa katikati,
Anza na hilo.
katikati ya hapo.
hapo unaangalia ukaka.
Asante. Kwa majina naitwa Assistant Inspector Nelda Kimaro. Mimi ni muuguzi, afisa muuguzi, lakini kwa sasa nina kaimu kituo cha afya polisi kama mkuu wa kituo hapa. Kama ambavyo afande RPC ameweza kuelezea kidogo kuhusiana na huduma mbalimbali ambazo tunazitoa especially kwenye wodi ya mama wa kujifungua. Na kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeelezwa kwamba tunavitoa, ikiwemo swala la mgonjwa kufika pasipokuja na vifaa vyake kutoka. Hiyo ni changamoto ya hospitali nyingi sana ambazo zinatoa huduma hii, especially zilizotuzunguka, kwamba mgonjwa ni lazima aje na vifaa vyake, aje atafute baadhi ya vitu vyake aje navyo ndo aweze kuhudumiwa kirahisi. Baada ya kuona changamoto hiyo kwa watu wengi kupata shida, kwa sababu wengi wao wengine wanaokuja ni wageni, kwa maana ya kwamba ni uzazi wa kwanza, yeye na mwenzi wake hajapata elimu nzuri, wakati mwingine kwenye kliniki ambayo alishapitia. Kwa hiyo hajapata elimu nzuri kujua kwamba nini na nini hasa anahitaji. Sisi kama kituo tukatake hiyo kama advantage na tukaandaa package, kwa sababu sisi ni wataalamu na tunatambua ni nini ambacho mama anahitaji. Tukaandaa ile package ili anapokuja akilipia hela yake ya gharama ikave vitu vyote ambavyo anapata huduma zote hapa hapa. Lakini pia kuhusiana na swala la chai, wakati mwingine tunapata wateja ambao wametoka mbali, anafika hapa anaambiwa akalete chai, inakuwa labda ni usiku wa manane, labda sometime saa 9 usiku, maana uchungu unakuja wakati wowote. Kwa hiyo kuepusha ule purukushani ya kwamba kalete chai, nenda katafute chai, na sisi kuanza kusubiri na vitu kama hivyo, tumeona ni bora huduma hiyo tuitoe hapa hapa ili anapofika iwe rahisi vitu vingine kuendelea na huduma, kuendelea kwenda. Kama ni mama, tusimcheleweshe kwa namna yoyote ile. Kama tunavyojua, unapomchelewesha mama unamtengenezea hatari kubwa sana ya kupoteza mtoto au yeye mwenyewe. Katika kuepusha hilo, ili tusipate vifo vingi vya watoto wanaozaliwa pamoja na wamama, tukaamua kutoa hizo huduma, kuzisogeza karibu yao, ili basi huduma zote zifanyike kwa mara moja. Ndio. Lakini sambamba na hilo, hospitali yetu ina vitengo mbalimbali kama ambavyo tumeona. Tuna sehemu ya wagonjwa wa nje, tuna sehemu ya wagonjwa wa ndani, pia tunalaza, tuna wodi ya wanawake na wodi ya wanaume, lakini tuna kitengo cha utoaji wa dawa za kufubaza virusi vya ukimwi kwa maana ya CTC. Pia tuna huduma ya RCH kwa maana ya mama, baba na mtoto, lakini pia tuna ultrasound. Yes. Tuna huduma ya meno, lakini pia tuna wataalamu mbalimbali akiwepo mtaalamu wa mazoezi na viungo. Yes, hizo ni sehemu mbalimbali ambazo ni za huduma inayotolewa na kituo cha afya polisi. Tunawakaribisha sana watu wote, raia wote, wa kabila zote, wa majeshi mbalimbali. Tunatoa huduma kwa watu wote. Pia tunatoa huduma kwa wale wateja ambao ni wanufaika wa NHIF. Tunatoa huduma ya NHIF. Kwa hiyo ukija na bima yako unapata huduma sambamba pamoja na wagonjwa wengine wa kesh pia tunawapokea. Karibuni sana.
Kwa kumalizia kidogo, afande hapa ametoa wito kwenu, mbali na kusifiwa na wateja kwamba mnatoa huduma bora, nyinyi ni kipi sasa mnapenda kuhakikishia afande ili muendelee kutoa huduma bora kwa wananchi, lakini pia kupunguza vifo vya mama na mtoto?
Sawa kabisa. Kama ambavyo afande wetu